Nini kuwa matumiaji wa ORYX Gas itasaidia idadi ya watu kununua manufaa ya kupika kwa kutumia LPG na kupitisha zaidi. Napenda pia kushukuru ubalozi wa China nchini Tanzania, Madam Chen Mingjian, kwa ushirikiano wao ambao umeruhusu makabidhiano ya vifaa 800 vya LPG leo. Ningependa leo kusisitiza matumizi ya nishati safi mahususi kwa kupikia. Tangu Julai 2021, upatikanaji wa suluhisho la kupika imekuwa mada ya umuhimu mkubwa chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. Balozi wa nishati safi kupikia, tafadhali. Ukizungumza kuhusu nishati safi ya kupikia kwa wanafunzi wenu na katika mikutano na wazazi itachangia kwa kiasi kikubwa kwenye
And Tanzania have refused to follow the old path of polluting first and clean up later. Instead, we have chosen the new path to ecological priority and green development, while vigorously developing the economy and improving people's livelihoods. We have also taken the initiative to take on the important task of protecting the environment. In May this year, the President Samia Suluhu Hassan proposed the Clean Cooking Energy Strategies 2024 to 2034, which fully demonstrates Tanzania's government's philosophy of putting people first and harmonious coexistence between man and nature. Are very good brothers and sisters, and also very good partners. We always support each other. Last month, the Forum on China-African Cooperation, that is FOCAC, held the summit in Beijing. The heads of state, government, and delegations from 53 countries, including Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, gathered in Beijing to participate. And I accompanied the presidential delegation for all the course. President Xi Jinping delivered a keynote speech, and President Samia Suluhu Hassan, representing the East Africa, delivered remarks at the opening ceremony. And President Xi Jinping at that moment announced that China-African 10 partnership actions, among which the Green Development Partnership Action proposed.
Elimu hiyo tutaendelea kuitoa makanisani, tukianzia sisi watumishi wa Mungu wenyewe, kwamba tuhimizane katika vikao vyetu na waumini wetu pia makanisani. Tutawahimiza sana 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 kwamba wakitumia gesi watakuwa wameokoa mazingira kwa kiasi kikubwa. Kuni na mkaa imeharibu misitu yetu, lakini wakitumia gesi watakuwa wanafanya mambo matatu ya muhimu. Kwanza, wanahakikisha kwamba misitu imekaa salama, lakini vile vile watahakikisha kwamba hewa imekaa vizuri, na tutawaambia kwamba ni kazi aliyotuachia Mwenyezi Mungu. Tunaona kwamba huu ni msaada, na kwa kuwa ni jambo ambalo linafanyika kwa ajili ya kampeni ya kuhamasisha matumizi mazuri ya nishati safi, Ni jambo la kimungu pia, maana Mungu aliumba mazingira akatukabidhi sisi mazingira yakiwa masafi, na kusudio la Mungu ni kwamba sisi tuendeleze kazi ya kutunza mazingira, na gesi hii inasaidia kutunza mazingira kwa asilimia kubwa sana, kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo inaharibu misitu yetu, lakini pia hewa safi, kuhakikisha kwamba upatikanaji wa hewa safi. Kuni na mkaa inatoa moshi kubwa inayoharibu hewa, lakini hii haiharibu hewa kabisa.
Sasa tukagawa kila mahali, kama mwalimu hatukumshirikisha ipasavyo, inawezekana hili jambo lisifike mbali zaidi. Ndio maana tukakubaliana tuanze na walimu, ili walimu wakishaelewa na wao pia wakatusaidie kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha katika sekondari na ngazi ya msingi, lakini pia na majumbani wanapoishi, kwa sababu walimu ni watu wenye heshima kubwa. Kitu akisema mwalimu kila mtu anakiamini. Kwa hiyo tukasema tuwaombe kwa kweli walimu muwe mabalozi wa kujitolea kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hii kampeni yake bora na kabambe ya nishati safi ya kupikia. Tumekutana hapa kama alivyosema wenzangu kwa sababu ya maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka kututoa Tanzania kwenye uharibifu wa mazingira, kutupeleka kwenye utaratibu wa kutumia nishati safi ya kupikia ili tuweze kutunza mazingira yetu. Hata maeneo mengine ambako tunakata sana miti kwa ajili ya kuni, hata changamoto ya mvua na yenyewe pia imeongezeka. Basi tukianza kutumia gesi tutapunguza kukata kuni, mazingira yataboreka, na mwisho wa siku tutapata mvua nyingi na tutaweza kufanya shughuli za kilimo na tutakuwa na changamoto tena ya chakula katika nchi yetu.
Kwa hakika tukio hili kwetu sisi kutoka katika neno la Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapaswa kuhakikisha tunasimamia vizuri misitu yetu. Na jambo hili ambalo amelianzisha Mheshimiwa Rais anastahiki pongezi, kwa sababu ni jambo lenye kujenga huruma kwetu sisi na kwa vijana wanaokuja baada yetu. Misitu ikiwa salama ndiyo salama ya viumbe hai, sisi binadamu na wanyama wetu.